Kwa kuja kukabidhi wote tukiwa wazima, na pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza kabisa kwa kuniteua wakati ule kuingia kuja kuwa mkuu wa wilaya mahali hapa, na pia naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuteua wewe kuja kushika nafasi hii, kunipokea kijiti. Naamini utakwenda vizuri kabisa, na kamati ya ulinzi iko vizuri kabisa, itakusaidia kwa karibu sana, kwa sababu amekuja mbobezi wa siasa, si ndio? Aisha kuwa mbunge, yani hilo hapo sehemu moja tu haiwezi kumshinda. Kwa hiyo tuendelee kuombeana, na nakuombea sana ufanye kazi vizuri, na wewe Mungu akujalie uweze kupanda zaidi. Naamini Mwenyezi Mungu wote hapa naamini watapanda, bado wote ni vijana, wataenda sehemu tofauti tofauti, na mkurugenzi naye tunamwombea aweze kuendelea kufanya kazi vizuri, kwa sababu nafasi zao nazo zina changamoto kubwa, lakini naamini mkimshika mkono, mkimsaidia na yeye akipokea ushauri wenu, basi kazi itakwenda vizuri. Karibu sana mheshimiwa, uendelee vizuri. Karagwe iko vizuri kabisa, hakuna tatizo lolote. Asanteni sana, mbarikiwe sana.
Mheshimiwa DC mstaafu, kwanza tunakushukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru Mungu kwamba amekusafirisha huko ulikotoka na umefika hapa, na pia tunakushukuru kwa nafasi ambayo umekuwa Mheshimiwa DC hapa kwa muda huu ambao umekaa, na tunachoweza kukuambia ni kukutakia kila la heri huko uendako na katika kazi zako, na kumshukuru Mungu kwa kuendelea kukutunza. Sisi tunachoweza kukuahidi ni kwamba yale mazuri na kazi ambayo umekuwa ukiendelea nayo tutaienzi na kuendelea pale ulipoishia. Tumeikuta wilaya iko shwari, ushirikiano upo wa kutosha, miradi inaendelea vizuri na makusanyo ni mazuri. Kwa hiyo tunakushukuru kwa namna ambavyo umekuwa umesimamia, na tunapokea kijiti pale ulipoishia kuendeleza kazi hii ya kuijenga nchi yetu, na kwa kweli sisi tunakutakia safari njema, Mungu akutangulia ufike nyumbani salama. Asante na karibu Karagwe kama nyumbani kwako, kama ulivyokuwa umezoea. Asante sana.